Serikali ya Chadema, serikali itakayounda mimi baada ya kupata ridhaa ya Watanzania tarehe 28 Oktoba, kama sehemu ya maridhiano ya kitaifa, kama sehemu ya upatanishi wetu kama taifa, lazima tutaangalia utaratibu wa kuwalipa fidia ya haki stahili na inayotosheleza wale wote ambao wameumizwa na aina ya maendeleo ambayo tumeiona na kuishuhudia katika miaka hii mitano. Kwa wale wote, sio wa hilo eneo la barabara ya Morogoro tu na maeneo mengine ya nchi ambao mmeharibiwa nyumba zenu, mmenyang'anywa ardhi zenu, mmepotezewa riziki zenu, serikali ya Chadema, serikali ya rais mtakayempa ridhaa Tundu Lissu mwaka huu itakuwa rais, itakuwa serikali itakayowatendeeni haki. Ndugu zangu, mji wa Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam ndio jiji muhimu kiuchumi na kibiashara kuliko eneo lingine lolote la nchi hii. Dar es Salaam hailimi pamba wala korosho wala kahawa wala chai. Dar es Salaam haichimbi madini. Dar es Salaam ni mji wa kiuchumi wa biashara na viwanda. Sasa kwa sababu ni mji wa kiuchumi wa biashara na viwanda, lazima tuzungumzie hali ya kiuchumi ya Dar es Salaam, hasa hali ya wenye viwanda wetu na hali ya wafanyabiashara wetu. Na sio wa Dar es Salaam tu, lazima tuzungumzie habari ya wafanyabiashara na wenye viwanda wa Tanzania hii.